Leo Mungu bado anaweza akasimama na akadhihirisha. Na katika kudhihirisha kwake ndio tunataka sasa Mungu ambaye sisi tunayemwamini na tunayemwabudu aweze kusimama katika nyakati hizi ambazo sisi tumevamiwa. Sisi ni kanisa, lakini sasa tunamtaka Mungu aweze kusimama na sisi katika wakati huu, kipindi ambacho mtu utasimama kwa ujasiri hata kama ni kifo kinakukabili, hata kama ni nini nakukabili. Tumeiona hiyo kwa wale wenzetu wa zamani, mitume na wengine, lakini kwetu sisi haionekani hiyo. Na kama hiyo haionekani, hii ndiyo dalili ya kwanza inayoonyesha kwamba kanisa linaenda kubaki. Kwa maana kanisa linaenda kupokea chapa kabla hata ya kubaki. Maanake watu watapokea chapa kabla Yesu hajaja. Imeshaanza, ni huku kwetu ndio haijafika. Ndio watu wako kwenye maandalizi, lakini kule Ulaya sasa hivi watu wanafanya hivi. Wameshasema, na nikupe taarifa hata wewe, smartphone kesho kutwa zinaondoka. Sio kesho alafu kesho kutwa. Kuna siku utasikia tu haiko kazini tena. Wanaleta mfumo, kitu ambacho kitaendana na huo mfumo wao. Kwa hiyo smartphone ina mfumo wa akili ya kibinadamu hii ya kawaida. Lakini sasa wanatengeneza system ambayo itaendana na mfumo wao. Kwa hiyo hakutakuwepo na hiyo tena. Na kama hakutakuwepo na hiyo, ina maana kila kitu kinaenda kikibadilika. Mimi sifundishi mambo ya teknolojia hapa. Ni kwa sababu teknolojia ndio inakwenda kuchukua nafasi yake. Na sisi kanisa lazima tuelewe kwamba sisi tunatakiwa kuwa kufanya nini. Kipindi ambacho tumekiona ni kipindi ambacho tumebakiza, mimi nitazungumza, tumeshatoka kwenye zile dakika 10, tumeingia dakika 5. Na nilisema ya kwamba kwa sasa hivi tunashuka, ndio maana speed inakuwa ni kali. Kule nyuma tumekuwa na mwendo mrefu wa matengenezo na nini mpaka watu wamerelax wakaona kama vile Yesu tangu tumeambiwa Yesu anarudi, mbona hajaonekana mpaka sasa? Na Petro amesema, lakini sasa ndo anarudi. Kwa hiyo tumebakiza muda kama wa dakika 5 ambaye tuko kwenye Mwanzo sura ya pili. Kwa nini tuko kwenye Mwanzo sura ya pili? Niyaseme haya maneno ya mwisho na niweze kufunga. Kwa nini tuko kwenye Mwanzo sura ya pili? Tuko kwenye Mwanzo sura ya pili kwa sababu kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 10, kwanza kwenye hiyo saa tu, hiyo dakika 5 inatuonyesha kwamba bado kidogo tufunge ukurasa. Kwa maana tukishaingia kwenye namba 1, yani tukishaanza kwenda kwenye zile dakika 4 za mwisho tunakamilisha, na ni muda mfupi sana huu. Lakini pia tunapokuja kufika kwenye ile kengele ya saa 6 kamili, yani nikimaanisha kugonga, ina maana hiyo ndio unyakuo. Kwa maana tutakuwa tumeingia kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza, kubadilishwa na kufanywa upya, ama sio kufanywa upya, ile kubadilishwa ndio tukaishi na yeye, yani tuweze kuishi naye. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi nitoe mfano, Yesu alikuwa hapa duniani, alikuwa ameuvaa mwili, lakini alikuwa na utukufu wake. Lakini alipokufa akafufuka, alikuwa na utukufu mwingine, kwamba aliweza kuishi katika ulimwengu wa roho, physical. Ndio maana alipokuwa yuko hapa duniani, akiwa sasa yuko kwenye utukufu, wakati ule kaburini kule Maria Magdalena anamgusa akamwambia usiniguse, na alikuwa anaweza kudisapia, sio kutembea na kupanda milima kama alivyokuwa anafanya. Alikuwa yuko hapa alafu matokeo yake anahama. Tukiwa tunaongea mnashangaa mumuoni tena. Na pia ndio aliweza kupaa kwa sababu ya ule mwili wa utukufu. Sasa kipindi hicho sasa cha unyakuo, hicho ninachosema tutafika kwenye hiyo moja, ndio hicho kipindi cha unyakuo sasa ambacho ni sisi tutakuwa tumebadilishwa na kuubeba ule utukufu ambao utukufu huo sasa ndio maana ile parapanda saba ikilia tu unasikia kwamba watu watabadilishwa. Yaani lazima kutokee kubadilishwa kwanza ndipo kutokee kuinuliwa. Maana yake ni kwamba tutaondolewa katika ufu, yani huu mwili huu ambao ni wa hapa, na tutaondoka. Ndio maana watu wenyewe wanaonyeshaga sijui nini ngozi itabaki na nini whatever, lakini mimi nasema tutabadilishwa, na katika kubadilishwa kwetu ili tuubebe ule mwili wa utukufu ndipo tuweze kupaa na kufika mahali Yesu atakapokuwepo mawinguni, ndipo sasa tuondoke na yeye. Sasa yule ambaye atakuwa hajafika hapo, saa yake ya mwendo wake wa wokovu haujafika kwenye moja, huyo ile makwe haitaweza kufanya nini? Kumnyanyua. Ambaye nakumbuka nilisema hilo neno Jumapili. Sasa tumebakiza dakika kama mishale kama 4 hivi kuweza kufika katika hiyo hatua. Hizi ni hatua ambazo ndio inatuingiza kwenye Kipindi hicho cha kwenda kukaa na Bwana kwenye ile karamu. Sasa wakati huo, kwa nini tunasema umekaribia? Kwa sababu tuna kipindi cha miaka 3.5 sisi kanisa tupo. Tuko kwenye dhiki kuu sahihi, lakini tupo, hatuondoki. Zamani tulifundishwa tukaambiwa kwamba kanisa halitaona dhiki kuu ile miaka 7, lakini tushaianza. Ni miaka 3.5 ya mwisho ndio kanisa halitakuwepo. Kwa hiyo sasa kipindi hicho cha miaka 3.5 ya mwisho ndio kanisa litakuwa linaondoka, linaenda. Wakati huu watu wakiwa kwenye dhiki hiyo ya miaka 3.5, kanisa ndio litakuwa kwenye ile ukisikia karamu ya mwanakondoo, mahali ambapo Bwana alisema sitakunywa tena divai. Wakati ile divai yake ya mwisho walikuwa wanakunywa ile meza, Bwana alikula na wanafunzi wake, akasema sitakunywa tena divai hii mpaka siku hiyo. Kwamba siku hiyo ndio atakunywa divai, kwa sababu baada ya kumaliza ile divai, yani walipomaliza ile sherehe yao ya usiku, si ndio alikuja kukamatwa. Tokea alipokamatwa Yesu hajatulia. Kwa taarifa zenu, Yesu hajakaa kama mfalme. Atakaa kama mfalme siku hiyo, na siku hiyo ndio sisi sasa ndio zile taji zetu sasa, yani katika zile nafasi zetu ndio tutaonekana wakati huu na kupewa mataji na makorokoro gani yale ambayo tutakulingana na. Lakini kwa sasa hivi tokea siku hiyo alipokula divai ya mwisho na mkate ule, alafu kisha akaondoka na kwenda kukamatwa na kupelekwa, yuko kazini mpaka sasa. Lakini kanisa lenyewe ambalo huyo Yesu hajakaa kwenye kiti chake kwamba yeye ni mfalme, hajakaa kama mfalme, kanisa ndio limekaa kama mfalme sasa. Hamuoni kama ni mambo ya ajabu haya? Yeye yuko mbioni barabarani, yani nazungumza lugha ya kibinadamu, yuko mbioni barabarani anakimbia huku na huku kwa ajili ya huyu, mara Salome amefanya hivi, mara sijui Nehemia amefanya hivi, mara Elena amefanya hivi, mara amefanya hivi, Roho Mtakatifu, malaika afanya. Yeye yuko hivyo kuhakikisha kwamba kanisa la nani tena anaenda kule tena. Wewe hebu kimbia mahali pale. Kazi anayoifanya ni kuhakikisha kwamba kanisa lake katika wakati huu linachukuliwa, lakini kanisa lenyewe ambalo linatakiwa kuwa kufahamu nini kinachoendelea, kanisa lishavaa taji yake na limekaa hapo kama mfalme. Tuvue hayo mataji, hayo magwanda tuliojivalisha ya ufalme ambaye hatujakuwa wafalme bado, tuvue, tuingie kwenye mchakato ambao utatutengenezea sisi mazingira mazuri ya kupata nafasi ya kukaa na Bwana siku ile mahali pale. Hii sura ya pili inayosema mstari wa 15, naomba nisome hiyo alafu kisha nifunge kwa siku ya leo. Hii somo naona itaenda mwendo mrefu sana, maana naona muda kama vile hata sifundishi. Mwendo ni mdogo, lakini neema itatosha. Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 15 anasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu kumweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Hiyo ni mstari wa 15 ambaye sisi inatufundisha nini? Kwamba tunaona kuna mtu hapo katika bustani anawekwa kwenye wokovu. Yaani sasa sisi ndio kanisa. Kanisa tumeingizwa kwenye wokovu. Na kwenye wokovu tulioingizwa kuna maagizo tulipewa na kanuni za kuishi. Huyu amepewa, amepandwa kwenye bustani hiyo, alipewa kanuni za namna ya kuishi. So biashara za sisi kutaka kuishi kwenye wokovu anyhow, na kwa akili yetu, na kwa kutaka kufanya mambo yetu, na kwa kutokutaka kufanya yale ambayo tunatakiwa yeye afanye, ndiyo yalimfanya Hawa na Adamu wakafika mahali walikofika, kwa sababu walipewa assignment, wakaambiwa ulime na utunze. So katika kushindwa kutekeleza hayo, wakajikuta wanatekeleza jambo lingine. Na leo hii tunaliona ama tunajiona tunatekeleza mambo mengine nje na wito na agizo la wokovu ambaye tulipewa ili tuweze kutendea kazi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kipindi cha uumbaji, kile kipindi cha mwanzo cha uumbaji cha kutengenezwa udongo na kuwekwa kwenye nafasi yake, yani mtu akaingizwa ndani ya udongo, kwamba alivyopuliza katika udongo ule mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mtu aliwekwa kwenye nafasi yake pale bustanini. Kwa hiyo bustani ya Eden ndio wokovu wetu. Sasa nataka uibebe kwa sura hiyo. Acha kubeba wokovu kama dini, sijui ilitokea wapi. Wokovu sio dini. Wokovu ni system ya Mungu. Na hiyo ndio maana tunasema kwamba tukizungumza habari ya wokovu lazima tuvuke mipaka ya madhehebu ama ya kidhehebu ama ya kidini. Chochote kinachozungumza chini ya mipaka hiyo ndio hiyo tunaosema kwamba naishi na kutembea katika uchakachuliwaji uliochakachuliwa, kwa sababu kuna kitu nakitetea ambacho sicho. Hii ni system ya Mungu alienda nayo tokea mwanzo. Alitoa agizo, alitoa kanuni, Na alipewa kusimamia hiyo, na ni kwamba asimamie hilo, atende, atekeleze, la sivyo akifanya yale ambayo ameambiwa asifanye atakufa. Na sisi katika kutokufanya yale tunayotakiwa kufanya, si ndio tunakufa kiroho? Na matokeo yake ni wapi tunaenda? Tutapotea kama jinsi ambavyo wengine ambavyo wamepotea. Lakini mstari wa 16 anasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini no, niishie hapo kwanza. Hapa tunaona kwamba pana agizo la kutekeleza, kwamba kuna agizo namna gani aweze kuishi kwenye hiyo bustani, hata ndipo aweze kutimiza lile agizo la kwanza la kulima na kuitunza. Agizo la pili ndio limebeba agizo la kwanza. Kwa maana yake nikiweza kukaa vizuri na kutokuharibu ile agizo la pili, nitaweza kuishi kwenye agizo la kwanza. Sasa sisi agizo la kwanza tumeliona ni wokovu. Agizo la pili sasa tunazungumzia kanuni za Mungu na sheria zake. Mimi ninaposhindwa kuishi kwenye kanuni na sheria za Mungu, nimeshindwa kuishi kwenye wokovu. Siwezi kuishi kwenye wokovu. Sasa leo tunaona kwamba mimi ni mradi anasema Bwana asifiwe, kila mtu anafikiri mimi nimeokoka. Lakini je, kipimo cha Bwana asifiwe wangu kinatokana na nini? Kinatokana na uwezo nilionao wa kuishi kwenye kanuni ambayo itanifanya mimi sasa ndio niuishi wokovu. Kwa maana sasa wokovu wangu ndio utatambulika na kuonekana kwa uwazi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ya tatu ambayo ni ya mwisho ni mstari wa 17. Anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunaona mstari wa 17 inatuambia kwamba baada ya agizo kutolewa kuna kanuni zimewekwa ili kutendea kazi. Nisipotii sasa, hapo nini kinatafutwa? Utii. Nisipotii ina maana kama alivyofukuzwa Adamu na Hawa, na sisi tutafukuzwa. Kwa maana yake ni kwamba kile ambacho tunatakiwa kukifanyia kazi tukifanyia kazi, kile ambacho hatutakiwi kukigusa na tuelewe. Kwa hiyo sasa kanisa kama kanisa, kama mtu, sasa tafuta ndani ya Biblia, tafuta kwa Mungu kanuni zake ni nini kwa ajili ya kanisa, ili uweze kuishi. Uondoke kwenye wokovu wa msaragambo. Wokovu wa msaragambo watu wengi wanabaki. Sasa usije ukafa na wanaokufa, usije ukaangamia na wanaoangamia, bali simama. Biblia inasema toka huko, toka mahali ambapo unaona kuna kubebesha uharibifu, kwa maana ile system ya aina ya maisha ambayo mimi naishi niondoke. Kwa maana yake Adamu alivyoambiwa asile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yeye akala, akafukuzwa bustanini. Sasa bustanini ndio wokovu wetu. Swala zima la kuishi kwenye wokovu sio issue. Mimi kusema Bwana asifiwe, kila mtu mnamsikia leo anasema Bwana asifiwe, sio issue. Kimuliko chake Bwana mwenye wokovu wake anaponimulika anaona wokovu. Kama hauoni, ina maana mimi sijaokoka. Hata mtu akienda kusema kwamba yule mama anawaambia watu hawajaokoka hata kama wokoka, ndio, kwa sababu kipimo chake yeye akipima akasema huyu hana wokovu, ni kwamba hana, kwa sababu ya zile kanuni ambazo anazungumzia. Kwa hiyo kusema mimi nimeokoka ama kuishi kwenye wokovu sio issue. Issue ni my day to day life, maisha yangu ya kila siku itwapo leo inaakisi nini? Je, iko kwenye utii ama haiko kwenye utii? Na hicho ndicho kinachokwenda kuangamiza kanisa sasa. Kanisa limejitengenezea mazingira ya kwamba, mazingira ya uhakika ya kwamba Yesu anakuja kutunyakua. Anatunyakua tuende wapi wakati sisi sio watii kwake? Hakuna mahali tunaenda. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajikague kwenye aina ya maisha anayoishi kila siku, ambayo ndio yanamwekea yeye sasa tiki yake kwenye wokovu. Kwa hiyo kuishi mimi kusema kwamba nimeokoka sio issue. Issue ni kutii maagizo ya aliyekuletea huo wokovu. Maanake alileta wokovu akaleta na kanuni. Kwa nini mimi nalazimisha kwamba nikisema nimeokoka ndo naenda mbinguni? Alafu nataka kulazimisha kwamba kanuni hazinihusu. Sasa nimembakura wokovu wake. Kama nimembakura wokovu, naenda nao wapi? Siwezi kwenda mbinguni, hatuwezi kuingia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kanisa sisi tuliookoka lazima tuelewe, ili tuweze kujua namna gani ya kutembea katika wakati huu. Yeye aliyeniletea wokovu, kwa maana huyo ndiye aliyeniumba kwa mara ya pili. Aliniumba mara ya pili maana yake nini? Alinizaa kwa mbegu isiyoharibika.
Kwamba nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kwa nini mbegu iliyoharibika ikae ndani yangu? Na mimi niuliza kama Eliza anavyouliza akifundisha. Kwa nini inakaa ndani yangu? Unaona? Yaani hiyo ni kitu ambacho mtu yeyote aliyeokoka anatakiwa kabla hata neno alijaja kunikagua, mimi ni feel guilty kwamba ninapoonekana kitu kinaingia ndani yangu ambacho sicho, ndani yangu kupiga kelele. Kama ardhi yenyewe inapokanyagwa na wenye dhambi inapiga kelele na lalamika kwa mwenye ardhi. Kwa nini nafsi yangu ambaye ndio Yesu nimempa maisha yangu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nafsi haipigi jamani, inakanyagwa kanyagwa na mapepo. Pepo wa uzinzi akitaka anakuja na kanyaga nafsi yangu. Pepo wa usijui nini chuki akitaka kanyaga nafsi yangu. Pepo wa uongo na kanyaga nafsi yangu. Alafu nafsi haipigi kelele, haisemi, nimenyamaza tu. Kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko shida. Iko shida kwa sababu sisi tunabeba hii. Kwa hiyo sisi ndio aliyetuumba na tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, sawa sawa na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Na kama vile mtu yule bustanini alivyokuwa na pumzi ya Mungu iliyoishi, yani iliyokuwa hai, mtu akachagua kufa, na ndivyo ilivyo watu wengi leo tuliookoka. Tuna pumzi iliyo hai ya wokovu tuliopewa na Bwana, lakini wengi tunachagua kufa. Yaani tunachagua kufa kwa sababu tumekubali kubeba ufu na kuweka ndani yetu yale ambayo hayastahili kukaa kwetu, sisi tunayaleta yanakaa ndani yetu, na yakisha kaa ndani yetu yakapata makao, nafsi inakufa. Nafsi ikifa haiwezi piga kelele kwa sababu inazoea, inachotwa, inatekwa, inaingia katika upande wa pili. Kwa hiyo inaanza kutumikishwa na adui shetani. Lakini nafsi yako, nafsi yangu lazima ipige kelele wakati kitu ambacho sicho kitakachoingia. Kukiingia kitu kidogo hata huwezi kukiona kwenye jicho, utasikia jicho linaanza kufanya vitu vya ajabu. Mpaka utakuwa unachokonyoa, unaosha na maji, unafanya mpaka jicho linakuwa lekundu. Kwa nini? Kumeingia kitu ambacho sicho. Maana Yesu asifiwe sana. Kumeingia kitu ambacho sicho. Sasa haya ni mambo ambayo tutakiwa tuyafanyie homework. Salome, naomba ujiandae, utakuja kutuongoza katika maombi haya. Neema ya Mungu iweze kutosha. Kwa hiyo tumepokea uzima wa milele, na katika uzima wa milele lazima tuchague kuishi na sio kufa. Kwa hiyo kila mtu atajikagua. Hivyo basi, kwa historia ya kimbingu sasa hivi katika kipindi hichi tumeingia Mwanzo sura ya pili. Ndio tuko hapo sasa. Nimekupeleka kwenye majira ili ndio tutakuja kuanza kuendelea kujifunza. Kwamba kwanza ninataka mimi ninajikusanya kusanya tu kuonyesha kwamba majira tulionayo ni gani. Siangalie majira kwa macho ya mtazamo yanayoendelea. Mungu alisema na sisi kwenye prayer summit ya mwaka juzi ya kwamba majira mnayotembelea kanisa ni majira ya ulimwengu. Kuna majira ya kanisa. Kanisa natakiwa mtambue majira ya kanisa ni yapi. Na sasa kama kanisa nataka uelewe majira tulionayo mwaka huu sasa. Tuko sura ya pili sasa. Kila mtu anatakiwa aanze kutengeneza mazingira yake ya kuwa mtii katika zile kanuni za Mungu. Kwa sababu agizo lishatolewa, ulime na utunze. Na ili niweze kulima na kutunza, lazima kanuni ya utii ionekane kwangu. Sasa kanisa tunaliona, tunajua kabisa kwamba haliko kwenye utii. Sasa lazima tuvute socks zetu kule unakokwenda kusema na watu. Unasema na watu ukiwarejesha na kujua unawarejesha wapi, wakati na sisi wenyewe tukiwa tunarudi katika yale. Kama Israeli wameweza kuwahi, Nehemia utatupatia wimbo kifupi sana. Kama Israeli wameweza kuwahi, walikuwa wamechelewa. Wakati tunazungumza habari za wokovu tuliwaona wao wamechelewa sana, kwa sababu walimkataa Masihi wakati Masihi alikuja ulimwenguni. Lakini tokea Masihi alikuja ulimwenguni mpaka sasa tunafika mwisho, walishamaliza kazi yao. Na sisi ambaye Masihi alikuja, sisi ndio tukampokea. Tumebakia nyuma. Lakini tumebakia na muda huu kama ambavyo tunavyosema, ni vizuri kanisa likaingia mahali pa kuchangamka. Mimi sina zaidi ya kuweza kufanya ama kusema, isipokuwa tu tufunguane ufahamu, tukumbushane, tuelekezane na kuambiana majira tunayoishi sasa ni yapi na nini tunachotakiwa. Nitacheka, sitasikitika tena, maana mimi nishalia na nikachoka na silii tena. Nitacheka sana akitokea mtu ndani ya kanisa hili, mama mahali popote ndani ya huduma, ambaye anapokea mafundisho haya, alafu ukaniambia ulianguka kwenye zinaa, ukaniambia sijui ulianguka kwenye nini, mimi sitaumia wala sitahuzunika, maana nishahuzunika, nishachoka. Nitacheka sababu nitajua kuna mpumbavu, kuna mjinga ambaye Biblia ilimwambia kwenye Mithali, ewe mjinga, acha ujinga upate kuishi, uendee njia ya ufahamu.
Wewe mpaka leo huna ufahamu, wakati majira ya ulimwengu yanaonyesha wazi na wewe huna ufahamu. Haya, kama ndio fungu umechangua, endelea. Sitalia. Na hakuna mtu anaweza kaumiza moyo wangu tena, maana ushakuwa ngangari. Mimi nishahama, niko mahali kwengine. Nimegeuza majira yangu yanatembea na majira yaliyoko ya kanisa, sio ya majira ya ulimwengu. Ya kanisa. Sielewi mimi kitu chochote. Na ninachoona mimi naona wale wanaoangamia ndio nawaona na nataka kwenda kuwafuata. Na jana ndio nilikuwa nikilia nikimwambia Mungu, sasa wewe unanipeleka huko. Nani yuko pale kanisani sasa? Mbona hakuna mtu akubaki pale? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kila mmoja anajua kwamba mama yuko, mama yuko, mama yuko. Sasa nawaambia kuanzia leo mama hayupo. Alihamaga. Alishahama, alienda. Kila mmoja ambaye aliitwa na asimame kwenye nafasi yake ya maisha yake ya wokovu. Usho ule wakati wa kila siku naenda kwa mtumishi kwamba sijui jana usiku sikulala niliota ndoto hii. Sijui jana usiku sikulala niliona paka usiku. Sijui jana usiku sikulala. Haya sio majira hayo. Sio majira haya, ni majira ambayo kila mtu lazima asimame katika nafasi yake. Kwa hiyo hapa Oak Mission mama alihamaga, hayupo. Alishaondolewa akapelekwa kwenda kutafuta watu wanaopotea kule. Sasa mimi nataka kila mmoja aunge bogi hapa nyuma yangu. Twende tukatafute watu waliopotea ili tuweze kuwaleta kwa Kristo Yesu kuweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa, wewe watakasa,
Utakase Bwana. Mioyo yetu tunasogeza kwako na nafsi zetu. Akili zetu zikapate kutambua mbele zako Bwana.
Wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa, wewe watakasa, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa, wewe watakasa Bwana, wewe watakasa,
Asante Yesu. Wewe ndio unayetutakasa Jehova.
wewe watakasa Bwana, wewe watakasa.
Wewe ndio unayeweza kutusafisha na kututengeneza Bwana, na kutufanya vile upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa majira haya na wakati huu. Baba, tunasogea mbele zako jioni ya leo. Ninasema asante kwa sababu Mungu natupenda. Ninasema asante kwa sababu Mungu natujali. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu, ninashuka na kunyenyekea mbele zako Baba. Ninaomba achilia damu yako jioni ya leo. Takasa kanisa lako Baba. Tulikuwa tujui wala hatuelewi tunachokifanya. Tumekaa kama wafalme wakati wewe kumbe Bwana hujatulia. Wewe hulali wala usinzi kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Lakini tunaona kanisa jinsi tulivyolala. Ninaomba toba na rehema mbele zako Jehova Shammah. Yesu, ninashuka na kunyenyekea mbele zako. Yesu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kanisa lako Baba. Turehemu kanisa lako kwa sababu tumeshindwa kutambua majira.
Tumeshindwa kutambua majira na nyakati ya kujiliwa kwetu.
Yabaseke yabashantarabas.
Ribosekera basanda rabasaya. Riamanda rabasekera basaika. Baba, tunaomba toba na rehema kwa ajili yetu kanisa lako. Tumeshindwa kutambua majira na nyakati Bwana.
Wewe watosha, wewe watosha, wewe watosha,
Tusaidie Baba jioni ya leo. Tusaidie jioni ya leo. Kanisa tunahitaji kujitenga na ulimwengu.
watosha,
Yesu, tusaidie kanisa lako jioni ya leo. Tunajitenga na ulimwengu.
watosha,
Tafakari njia zako mwana wa Mungu.
watosha,
Kila mmoja tafakari mwenendo wake.
ponya watosha.
Kila mmoja tafakari njia zake. Bwana, nataka tujitenge na ulimwengu, kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi sio wa ulimwengu huu. Ribosikiribosaka riapasekerabasakata riabababasandaramasanda riamandarabashekerabasai ribosiamakandarabaseke.
Wewe watosha Baba,
Roho Mtakatifu, Roho Mungu tusaidie.
watosha Baba, wewe watosha,
Wewe uliyeachiliwa kwa ajili yetu, tusaidie kujitenga na ulimwengu Bwana.
wewe watosha Baba, wewe watosha, wewe watosha,
Yesu tusaidie.
wewe watosha,
Yesu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie.
wewe watosha,
Baba, tupe ufahamu wa kutambua majira na nyakati. Ninaomba ufahamu ndani yangu jioni ya leo Bwana. Ninaomba ufahamu ndani yangu wa kujitafakari kile tu hapo leo. Umesema nasi Bwana ya kwamba shetani yuko wazi wazi, amesimama kupambana na uso kwa uso na wewe Bwana. Lakini kanisa sisi hatutambui. Tupe ufahamu wa kutambua majira ya Bwana, maana mwisho umefika Jehova. Baba, ninaomba tuwezeshe kusimama mbele zako, tusaidie kukaa ndani ya kanuni zako Baba. Baba, tusaidie kanisa lako jioni ya leo, tusaidie kanisa lako Kristo. Umesema nasi waziwazi Bwana ya kwamba tutakaporudi kwenye uharibifu Baba utatucheka, maana sio mtumishi wako atakayecheka, bali ni wewe, maana ni wewe unasema ndani yake. Rikikisi ya makanda riabaseke na masaka. Yesu, tusaidie kanisa lako kwa uwezo wako na kwa mamlaka yako Baba. Peke yetu hatuwezi Jehova Shama, peke yetu hatuwezi mfalme wa falme, ila wewe Yesu Kristo unaweza. Roho Mtakatifu unaweza. Wewe ukiwa ndani yetu Bwana, hakuna aliyekuwa juu yetu Bwana, hakuna atakayekuwa juu yetu Jehova, ukiwa ndani yetu Jehova Shama. Yesu, tunahitaji neema yako jioni ya leo.
wewe kuponya waweza, kukomboa waweza, wewe waweza,
Yesu, Yesu, turehemu kanisa lako Baba.
wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, hatuwezi waweza,
Tunakurudisha msalabani mara ya pili ya Bwana, kwa matendo yetu, kwa mawazo yetu, kwa mioyo yetu, kwa nia zetu mbaya, tunakurudisha Kalvari.
fungua waweza,
Rabasikiriwo Baba, turehemu kanisa Baba, tusamehe kanisa, tusaidie Baba jioni ya leo, tutengeneze kanisa lako, tufinyange kwa upya Bwana, tufanye vile upendavyo.
kukomboa waweza, kutuponya waweza, kutufungua waweza.
Tuko tayari Bwana, tuko tayari Masihi, tuko tayari Mfalme. Usituache Baba, usituache Yesu, usituache Baba.
Wewe waweza, wewe waweza Baba, wewe waweza, wewe watosha, wewe watosha, unatosha, wewe unatosha, wewe
Ria, ri, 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 riba. Tusaidie Baba.
Wainua, wewe wainua,
Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza, unaweza kutuwezesha Baba, unaweza kutushika kwa mkono wako ulio damu, mkono wako wa kuume Bwana, tushike kwa mkono wako Baba, tusaidie katika kipindi cha dhiki kuu Bwana.
unatuinua, we Baba, wewe wainua, mioyo yetu wainua, maisha yetu wainua, Baba wainua, Yesu wainua, Yesu tuinue, Yesu tuinue katika viwango vyako.
Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, Riba sana, peke yetu hatuwezi. Tusaidie Yehova Shama, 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 Riba, Risia, Niko, Niko Meuko, tusaidie Baba, tusiingie kwenye mfumo huo, tusiingie kwenye sistimu hiyo Bwana, tusaidie kanisa lako,
Yesu tuinue, tuinue, Yesu tuinue. Ah, sakaramashandaramasa yorobosekea rabashekeaba oh yarabasekeaba yorobosekeaba.
tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Mfalme, tusaidie Shama.
Hey,
Roho Mungu tusaidie, Roho Mungu tuwezeshe, Roho Mungu tusaidie, kiongozi mwema, mshauri wa ajabu, shauri kanisa lako.
hey, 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 hey,
Ramasaya, Ramasaya, Rimasaya, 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 mwalimu mwema, umetufundisha jioni ya leo, umetufundisha mwalimu mwema, mshauri wa ajabu, chukua nafasi yako ndani ya kanisa, shauri kanisa lako Baba.
oh my God, oh my Lord Jesus, you are able, my Father. You are able. Yeah, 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 yeah.
Ribasiki, Ribasia, Jesus, Verisaya, Mfalme wa falme, Baba wa rehema, achilia rehema zako na neema yako kwa ajili ya kanisa lako Jehova. Neema yako Bwana, neema yako Shama, neema yako Mfalme. Rimasi ya makanda, rimasi ya mafaina nasa ainisi nitaya nataya ya maina masaya ninata. Wewe ni peke yako unaweza, wewe ndio unaweza Kristo uliyeshinda kifo na mauti, ndio unaweza kutuinua na kutuimarisha Bwana na kutuketisha ndani ya kanuni zako. Tusaidie, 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 tusaidie Baba, kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, kwa uweza wako, kwa uweza wako Baba, peke yetu hatuwezi Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mfalme. Wewe ni Baba, hatuna mwingine zaidi yako. Shama.